السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ محمد، كيف حالكم؟ طيبين؟ شيخ خميس، كيف حالكم؟ طيبين؟ ايش اخباركم؟ مبسوطين؟
الحج.
نعمة يا اخي.
حج مقبولة، ذنب مغفورة، تجارة لن تبور.
الله أكبر.
مبارك مبارك.
صراحة jambo zuri sana hili umeniambia mambo ya alhaji. Nataka kujipa nasiha mimi na watu bikamiliha. Hakuna neema kama mtu kumaliza rukun za Kiislamu. Rukun ya Kiislamu ya mwanzo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iqamu salah, itau zaka wa saumu Ramadan wa hijju lbaiti man istataa ilayhi sabila. Sasa nini jawaiz binadamu anayopata anapokwenda alhaji? Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema alhaju almabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Lakini kitu kikubwa ninachotaka kuzungumza hapa, nini baada ya alhaji? Sogea kidogo hivi mtoto wetu. Nini baada ya alhaji? Watu wengi sana tunakwenda alhaji, na mimi mawaidha nikatoa, najitolea mimi kwanza, najipa nasiha mimi, thumma umma bikamiliha. Nasema mara nyingi tunapokwenda alhaji, sisemi mara nyingi wanapokwenda watu alhaji, mara nyingi tunapokwenda alhaji, tunaporejea inaweza kuwa siku moja siku mbili tuna harara. Baada ya muda watu wanarejea kama wanavyosema lugha ya Kihindi, same same, ikawa muzika, ikawa kudensi, ikawa malipstick, ikawa hijabu inawekwa hapa. Tusijidanganye nafsi zetu. Mzee wenu Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Alawi, sipendi mujamala, najipa nasiha mimi na kipenzi changu mke wangu na watoto wangu na familia yangu yote. Tukenda alhaji tukarejea, tutubuni taubati nasuha. Isiwe leo binadamu anarejea kutoka alhaji, mwanamke hijabu anaitupa, mwanamme kila kitu anatupa dini yake. Wewe hana athari yoyote ya alhaji. Na athari ya mwanzo kabisa ya alhaji kitu gani? Kuwa mtu anasema sidqi hapa na kuwa mkweli 24 hours. Tusimdanganye Allah, Allah hatumdanganyi, kwa sababu Allah basira tuona, Allah samia tusikia, Allah alama alghuyub, anajua mpaka wenyewe zetu, mpaka unapokwenda pahala na kujua umekwenda kwa nia gani. Unampa mtu glasi anajua umekwenda kwa nia gani. Tutubuni taubati nasuha, najipamia nasiha na nyie. Hatujijui time gani atatujia malaka almaut. Wallahi wewe unapenda kusema ukweli, hao watu wanakuchukia, wache wakuchukie, lakini Allah anakupenda. Na kwani anakupenda? Tazama hadithi, as-sidq yahdi ila albirr, kusema ukweli utakupeleka kwenye mambo ya kheri. Wasidq yahdi ila albirr walbirru yahdi ila aljanna, na kila ukafanya mambo mazuri yanakupeleka peponi, yanakuwa sababu kupeleka peponi. Wa inna rajula la yasduq hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mtu anasema ukweli mpaka anaandikwa na Allah mkweli. Na alkidhib yahdi alfujur, na kila ukasema uongo unakwenda kwenye maasi. Walfujur yahdi ila nar, na maasi yanakupeleka kwenye moto. Wa inna rajula la yakdhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, na mtu anasema uongo mpaka anaandikwa na Allah kadhab. Faida yake nini? Tutubuni taubati nasuha, tupendane, tusikilizane, tusameheane, tuache maasi, kila ina maasi, kila saa na repeat maneno haya, tuache maasi, tusimdanganye Allah. Umekaa unatizama mambo ya haramu wewe, Allah anakuona. Unasikiliza mambo ya haramu, Allah anakuona. Unafanya vitendo vya haramu, ikisha tusameheane. Nani wewe? Kitu gani hasa wewe binadamu unamtizama, kitu gani umefanyiwa wewe? Umefanyiwa maudhi kama aliofanyiwa Rasul? Wallahi hujafanyiwa, na Rasul anasamehe. Itakuwa sisi, wewe unasali sasa hivi, sala yako imekupa transit gani kama leo usame watu? Au unasoma Qur'ani, faida gani unapata kwenye Qur'ani? Leo siku ya Arafat, ya Allah nikubalie siamu yangu, ya Allah. Hukae kwa samia wenzako vipi? Vipi wewe unafanya mambo kama hayo? Tuachane maasi, hata hizi harusi, wake zetu, ndugu zetu, watoto wetu, yakakopo maasi, msende,
أشهد أن لا إله إلا الله.
Muasi Allah. Alhamdulillah.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا، رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا، رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، ولا تخرج أرواحنا من أجسامنا إلا وأنت راض عنا. نحن أمهاتنا وآباءنا وزوجاتنا وبناتنا وأولادنا وأخواننا وأخواتنا وأرحامنا وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, انصر مجاهدون في سبيلك في مشارق الأرض ومغاربها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
بارك الله فيك.
Na wao nafikiri nawaaga vipenzi vyangu.
Tutakwenda hapa kwa Mabela.
Ndio hivyo, yalla.